اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatara. Nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu cha tafsiri ya Barzanji. Na katika kipindi kilichopita tulikomea kwenye mlango wa pili, na leo insha Allahu taala tutaondokea katika mlango wa tatu ambapo Sheikh Jaafar al-Barzanji rahimahullah ameanza kwa kusema walamma arada Allahu taala ibraza haqiqatihi almuhammadiyya wa idharahu jisman wa ruhan bisuratihi wa ma'na. Naam, nini maana yake? Walamma arada Allahu taala, na wakati alipotaka, alipokusudia Allah mtukufu, ibraza haqiqatihi almuhammadiyya, ibraza kudhihirisha, ibraza bimaana ay ikhraj, kumtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbainisha, kumdhihirisha. Walamma arada Allahu taala, na wakati alipokusudia Allah mtukufu, ibraza haqiqatihi almuhammadiyya, kudhihirisha uhakika wake Muhammad, yani kumdhihirisha yeye mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almuhammadiyya, yani mwenye sifa ya mwenye ambaye anatukuzwa au anasifiwa, yani yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni yeye mwenyewe Muhammad. Wa idhaharahu, na alipotaka Allah kumdhihirisha jisman, kwa kiwiliwili, wa ruhan, na kwa roho, bisuratihi, kwa sura yake, wa maana, na sifa zake. Anasema shekhe, Allah alipokusudia kuyafanya hayo, naqalahu ila maqarrihi, alimuhamisha. Naqalahu yani naqala Allahu taala nura nubuwa, Allah subhanahu wa ta'ala alihamisha ile nuru ya utume, yani kwa maana ya mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila maqarrihi, mpaka akaiweka kwenye sehemu kwenye matulizano yake, yani kwenye sehemu iliyotulia. Yani maqarrihi ni maudha istiqrar, sehemu ambayo kile kitu kimekaa kwa kutulia. Kwa hiyo alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala kumdhihirisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zake na kwa maumbile yake, basi alimuhamisha akamuweka kwenye matulizano yake, na kwenye sehemu hiyo aliyotulizana ni min sadafati Amina, katika tumbo la Bibi Amina. Na hapa ametumia mtuzi neno swadafa, na swadafa maana yake ni gamba au lile funiko la lulu, na amefananisha hivyo, yani kwa makusudio ni tumbo, kwa maana lile funiko la lulu huwa linafunika kitu cha thamani sana. Kadhalika tumbo la Bibi Amina lilibeba kitu cha thamani sana ambacho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alihamisha nuru kutoka kwenye mgongo wa baba yake, yani akamhamisha akamweka kwenye tumbo la Bibi Amina. Allah subhanahu wa ta'ala alipofanya jambo hili, ndo tayari alikuwa ameshaazimia, muda umeshafika kumdhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu. Kwa hiyo alihamisha akapeleka kwenye tumbo la Bibi Amina Az-Zuhuriya, kwa maana aliyenasibika na kwa Zuhra ibn Kilab, naye ni mama Amina amenasibika kwa Zuhra ibn Kilab. Kisha anasema Sheikh Jaafar al-Barzanji, wa khassaha, na akamuhusisha al-qarib, akamuhusisha yule aliye karibu kwa waja wake, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sifa ya al-qarib ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakhassaha, akamhusisha huyo Bibi Amina, alqarib, yule aliye karibu na waja wake, yani Allah, almujib, mwenye kuitikia dua. Hizo zote ni sifa za Allah. Alqarib na almujib ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Alqarib maana yake aliye karibu na waja wake, na almujib maana yake ni mwenye kuitika dua. Na sifa hizi zipo hata katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na watakapokuuliza kuhusu mimi waja wangu kwamba mimi niko vipi nao, wapi na wapi baina yangu mimi na wao, basi watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pale watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, wajibu fa inni qarib, mimi Mola wao nipo karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na itika maombi ya yule anayeomba pale anaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, ili niweze kuitika hayo maombi yao, basi la kwanza waniitike, kwa maana wayatekeleze yale nitakayowaelekeza, halafu waniamini kikweli kweli, basi ili wapate kuongoka. Kwa hiyo hii alqarib almujib ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema Sheikh Jafar, wa khassaha, na Allah akamhusisha Bibi Amina, akamhusisha alqaribu aliye karibu na waja wake, yani Allah almujib mwenye kuitikia dua za waja wake. Akamhusisha Bibi Amina bi an takuna kuwa umman li Mustafa, ni mama wa mteule, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akampa rehma hiyo na akamhusisha na akamzawadia cheo hicho, na Allah subhanahu wa ta'ala humzawadia cheo na fadhila yoyote yule amtakaye. Yakhtasu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Allah subhanahu wa ta'ala humhusisha kwa rehma zake yule anayemtaka, na Allah ni mwenye fadhila na ni mwenye rehma. Lakini kiufupi ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake na fadhila zake kila mmoja huzipata, lakini humhusisha kwa kumpa ziada amtakaye. Na Allah kama alivyo jisifia, wallahu dhul fadli alazim, Allah ana fadhila kubwa sana, na kila mmoja anampa fadhila, anampa rehma zake kwa kadri vile mwenyewe alivyokisia na kwa hikma zake. Na ndio maana anasema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema Ibn Qayyim rahimahullah, ma ghalaqa Allahu ala abdin baban bihikmatihi illa fataha lahu babaini birahmatihi. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, ma aghlaqa Allahu ala abdin baban bihikmatihi, Allah subhanahu wa ta'ala hafungi kwa mja mlango mmoja kwa hikma zake mwenyewe, illa fataha lahu babaini birahmatihi, isipokuwa hufungua kwake mja huyo milango miwili ya rehma. Kwa maana mja anapoona amepatwa na misukosuko, amepata matatizo, basi ajue Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mazuri zaidi kuliko hayo aliyoyakosa au kuliko hayo yaliyomsibu. Kwa hiyo Allah akamhusisha Bibi Amina kuwa ndiye mama wa mteule. Anaendelea kusema shekhe, wanudiya fi samawati wal ardh, na pakanadiwa mbinguni na ardhi, bihamliha, kwa kuchukuliwa kwake ujauzito mtume, kwa kuchukuliwa kwake lianwarihi dhatia, nuru yake mtume ya dhati. Kwa hiyo ilipochukuliwa ujauzito wake, maana yake mbinguni kukanadiwa. Anasema mmoja katika wanachuoni wakubwa rahimahullah, Sahl ibn Abdullah at-Tustari, anasema lamma arada Allahu ta'ala khalqu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumuumba Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi batni Amina, katika tumbo la Bibi Amina, ilikuwa ni mwezi wa Rajab, wa kanat lailatu Jumaa, na ulikuwa ni usiku wa Ijumaa. Basi amara Allahu ta'ala fi tilka laila Ridwan khazinul jinan, Allah subhanahu wa ta'ala alimnadia, alimwamrisha Ridwan ambaye ni mshika hazina wa pepo, alimwamrisha afungue Firdaus na atangaze mbinguni ya kwamba nuru iliyojificha, nuru ya hazina iliyojificha tayari imeshakuwa imetulizana katika tumbo la Bibi Amina. Kwa hiyo kunadiwa kwenyewe ndo hivyo kama alivyosema Sheikh Abdullah Ibn Abdullah at-Tustari kwamba kulinadiwa mbinguni, zimepokelewa habari hizo kwamba ujauzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari umeshachukuliwa. Anasema Shekhe Jaafar al-Barzanji, waswaba, na akatamani, yani swaba kwa maana ishtaqa wa mala, akatamani mno, kullu swabi, kila mpenzi mwenye kutamani, au akapenda kila mpenzi, lihububi, kuvuma, swaba, kuvuma habari zake, na swaba lihububi nasimi siba, kwa kuvuma upepo wa habari zake. Na neno nasim ni upepo, na neno siba pia ni vile vile ni upepo laini na nyororo. Kwa hiyo wasaba kullu sabbi, na akatamani kila mpenzi, lihububi, kuvuma, nasimi siba, upepo, tena upepo wenye umande, yani upepo mzuri. Kwa maana kila mtu akatamani kusikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kwake na kuanza kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo ulipochukuliwa ujauzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatusimulia Shekhe, anasema wakusiatil ardhu, na ikavishwa ardhi, baada tuli jadbiha, baada ya urefu wa ukame wake, yani baada ya kuwa muda mrefu ardhi na ukame, basi ikavishwa minan nabati, ikavishwa mimea, yani maana yake kuna mvua zilikatika, lakini kwa kuchukuliwa ujauzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mvua zikanyesha kwa wingi, ardhi ikapata rutba. Ndo maana yake wakusiatil ardhu baada tuli jadbiha, na ikavishwa ardhi baada ya urefu wa ukame wake, minan nabati, mimea ikavishwa, hulalan sundusia, ikavishwa nguo za hariri, kwa maana ikamea ardhi ikawa ina matunda, ina ukijani, inapendeza. Kwa hiyo ikaja neema kabla ya neema kubwa kuanza kudhihiri katika dunia, kwa maana Mtume swalla sallam yupo katika tumbo, basi tayari ulimwengu umeshaanza kubadilika mpaka rutuba, neema kubwa ipo. Wa ainaati thimar, anasema Shekhe, na matunda yakawiva. Wa adna shajar, na yakainama, yani ikakurubia miti, kwa maana ikainama miti, liljani, kwa mwenye kuvuna. Aljani yani almuridu alqata, yule anayetaka kukata kuvuna. Jana yani ikakurubia hasale mazao yake, mavuno yake yakakurubia chini, kwa maana ile miti ikazaa sana kiasi ya kwamba ilikuwa mtu ana mpaka matawi yanamili kwa kule kuzaa sana. Wa ainati thimar, na matunda yakawiva na kupea. Wa adna shajar, na ikakurubia miti chini, yani ikainama, liljani, kwa mchumaji, kwa maana yule anayevuna akawa anapata urahisi. Jana ikainama mazao yake au yale machumo yake. Kisha jambo jingine analotusimulia shekhe anasema, wanatakat bihamlihi, na walitamka usiku huo wa kubebwa kwake ujauzito, kullu daba, wanyama wote, liquraishi, wa makuraishi, bifiswahi lalsuni alarabia, kwa lugha fasaha ya Kiarabu, na wakasema humila bimahmud, amechukuliwa ujauzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kusifiwa, wa huwa imamu dunia, na naye ni kiongozi wa dunia. Wanyama wakatamka hivyo. Na hizi habari za kutamka wanyama wala si habari za kuwashangaza watu, kwa sababu kwanza wanyama wanatamka na wanyama viumbe hawa wadudu, na nadhani hilo limeshathibitishwa hata katika Qur'an, habari ya Nabiullahi Suleiman kuwasikia wasisimizi wadudu chungu wanatamka. Sasa hilo la kwanza, si ajabu wanyama kutamka. La pili, huu ni muujiza na ni kwamba hii habari Sheikh Jafar al-Barzanji hakuijitungia, isipokuwa ametoa katika vitabu vya maulama kama kina Sheikh Ibn Kathir katika kitabu chake Bidayatu al-Hidayah na vinginevyo katika vitabu vya maulama zimeelezwa habari hizi kwamba hii ni hadithi imepokelewa kwamba katika miujiza iliyotokezea kwamba wanyama walipeana bishara na walizungumza kwa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo hadithi ipo na ukiitafuta utaiona kwa urefu kabisa, inaeleza katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunasema mara nyingi kwamba hata hadithi ikionekana ni dhaifu katika vitabu vya sira, hilo ni jambo la kawaida kuwepo hadithi dhaifu, na hadithi dhaifu hutumiwa katika mambo ya targhib na tarhib. Kwa hiyo anasema Shekhe, wanatakat bihamlihi kullu daba, Na wakatamka usiku huo kwa kubebwa kwake ujauzito Mtume sallallahu alaihi wasallam wanyama wote liquraishi wa Makuraishi, bifisahi al-alsuni al-arabiyya, kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Wa kharrat al-asirra, na vikaporomoka viti vya kifalme, wal asnamu, na masanamu, ala alwujuh, vikaporomoka kiusouso, wal afwa, na ikaporomoka kwa pua zao na kwa midomo yao na kwa nyuso zao, kwa maana vikaporomoka kifudifudi, kwa maana ulimwengu siku hiyo ulipata habari na ulitikisika wote kwa kubebwa ujauzito wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yote ndio yapo katika hadithi inayoelezea miujiza ya kubebwa kwa ujauzito wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo viti, masanamu yote yakaporomoka kifudifudi, ala alwujuhi wal afwa, yani maana yake kwa nyuso na midomo yao, kwa maana kifudifudi chini yakaporomoka chini masanamu. Kisha anasema Sheikh, watabasharatu wuhushul mashariq, na wakapeana bishara wanyama mwitu wa mashariki, wal magharibi, na magharibi, wadawabuha albahriya, na viumbe wa baharini, yani samaki walioko baharini, wakapeana bishara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshabebwa ujauzito wake. Na wahtasati alawalim, anasema shekhe, na wakanywa viumbe, wahtasat, na wakanywa alawalim, viumbe yani makhluqat, ndio maana alawalim, minasurur, kutokana na furaha, kaasan humayya, kinywaji cha mvinyo wake, kwa maana wakafurahi sana viumbe kwa kupata habari ya kule kubebwa tu ujauzito wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wakapata furaha kubwa. Naam. Wabushirati aljinnu biidhlali zamanihi, na majini vile vile wakapata bishara, wakapeana bishara, wakapewa bishara majini. Wabushirati aljinnu, na wakapewa bishara majini, biidhlali zamanihi, kwa kukurubia muda wake, yani wakati wake wa kudhihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wantahakatil kahana, na zikabatilika. Wantahakat yani ay batalat, zikabatilika alkahana, habari za makuhani. Kwa maana majini walipewa bishara na wasomi na wema katika majini wenzao wakapata bishara, wakapeana bishara biidhlali zamanihi, kwa kule kukurubia muda wake wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wantahakatil kahana, na zikabatilika habari za makuhani ambazo wanakuwa watolea watu habari wanazozitoa kutoka kwa majini, zikabatilika, kwa maana kukawa tena hakuna uongo. Na hayo wameeleza maulama. Kwa hiyo habari, mambo yale wanayoeleza makuhani, mambo ambayo watu hawayajui, mambo ya mbali ambayo yatatokea mbele, ule uchawi wao ukakatika, hili hawakuweza kulijua. Warahibati arrahbaniya, na wakaogopa wale watawa, yani rahbania ni mufrad wa neno ruhban, kama zilivyo katika kamusi za Kiarabu, nao ni wafanya ibada wakubwa wale wa Kinasara. Kwa hiyo wakaingiwa na hofu, wakaona sasa muda ule wa ubabaishaji na muda wa kupotosha umeshakwisha, sasa anadhihiri kiumbe aliyekuwa bora na atakayekuja kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru biidhnillah. Kwa hiyo watu wema na watu wacha Mungu, vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, walipata habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dalili hizi ameshadhihiri. Kwa dalili hizi Mtume tayari ameshabeba ujauzito wake. Kuna dalili, na ndio maana ukisoma historia utaona hata wengine walipomuona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam walijua kwamba huyu ni mtume tokea yuko mdogo, kwa sababu tayari wameshasoma katika vitabu, lakini pia ni wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala huwajuza baadhi ya mambo. Anaendelea shekhe anasema, walahija bikhabarihi, na wakaelezea sana lahija, yani nataka kathira, wakaelezea sana bikhabarihi, habari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullu hibrin, kila mwanachuoni akaelezea, kullu hibrin, kila mwanachuoni khabir, mwenye kutoa habari za vitabu vilivyotangulia vya mbinguni kama Taurati na Injili, wakaeleza.
Wa fi hula, na katika sifa hula kwa maana sifati, na katika sifa husnihi za uzuri wake tah, katika sifa za uzuri wake tah, wali yani tahayara, waliemewa, kwa maana waliandika mpaka wakachoka, mpaka wakawa hawajui waeleze vipi kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo shekhe anaendelea anatuambia, wa utiat ummuhu fil manam, na alijiwa mama yake usingizini. Faqila laha, akaambiwa, ewe Amina, innaki, hakika wewe, kad hamalti, umembeba, bisayidil alamina, bwana wa viumbe wote, wa khairil bariya, na mbora wa viumbe. Wasamihi, na mwite, idha wadatihi, pale utakapojifungua, yani utakapomzaa, Muhammadan, mwite Muhammad, liannahu, kwani hakika yeye, satuhmadu, atasifiwa, uqba, mwisho wake atasifiwa. Na hapa ndipo mwisho wa maneno ya Sheikh Jafar, ambapo maneno yake ya mwisho anasema mama yake Bibi Amina alijiwa katika usingizi na akaelezwa, akapewa ilham kwamba mwite huyu Muhammad, umeshabeba ujauzito, lakini utapojifungua mwite Muhammad, kwa sababu satuhmadu uqba, yeye atakuwa anasifiwa mwisho wake. Na ndio maana neno Muhammad, kwa maana ni mwenye kusifiwa katika mambo yake. Na ndivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliliwafikisha akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaitwa Muhammad. Kwa ufupi, huu ndo mlango wa tatu. Sheikh Jafar anatueleza miujiza ambayo ilitokea katika kubebwa kwake ujauzito Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ametueleza kuwa mmoja katika miujiza yake ni kutamka kwa wanyama, na jingine ni kupeana bishara majini na viumbe wa baharini. Na haya yote kama tulivyosema awali ni kwamba yamethibiti, na nadhani Waislamu wote wanajua na wasomi wote wanajua kwamba yapo katika vitabu vya historia, na ndio maana Sheikh yeye akayaweka katika kitabu chake kama ni kitabu cha tarikh, na desturi na kawaida ya vitabu vya sira huwa vinawekwa hadithi mbalimbali ndani yake zenye daraja za dhaif, zenye daraja, isipokuwa hadithi zenye daraja ya maudhui ndo huwa zinatupwa. Kwa hiyo hizi habari hazitoki kwenye hadithi maudhui kabisa, ni habari ambazo zipo na maulama wamezipokea kwamba katika miujiza ya kubebwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ujauzito wake basi ni hii. Na sidhani kama mtu atashangazwa na jambo la muujiza. Ukishaambiwa muujiza ukashangaa, na maana na wewe pia unatakiwa ushangaliwe, kwa sababu muujiza ni jambo ambalo linakuwa liko na tofauti na kawaida ya maumbile ya mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo insha Allahu taala tutakuja kuendelea katika mlango wa mbele ambao ni mlango wa nne, na insha Allahu taala tutakuja kueleza na kuona nini kinazungumzwa katika mlango wa nne wa kitabu hichi cha Barzanji. Lakini kiufupi shekhe amefanya juhudi ya kutoa habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea kubebwa kwake ujauzito, kuzaliwa kwake na kisha kuishi kwake maisha yake ya utotoni mpaka kukua. Yote atayaeleza na jinsi alivyokuwa analingania dini, yote hayo shekhe atayaeleza katika kitabu hiki cha Barzanji. Insha Allah taala tunamwomba Allah atujalie, atuwafikishe katika kuyatekeleza yaliyo mema na tuepushe kuyatenda yaliyo mabaya birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء.